Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe ikiwa ni 12 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama kawaida naanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ila Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa siku ya Ijumaa ya leo tarehe 12 mwezi wa 11 linaanza kwa kutujuza kwamba machinga wenye ulemavu wapiga kambi UNHCR huko Dar es Salaam. Okay, hapa nasema ngoma ngumu kesi ya Mbowe. Ngoma ngumu kesi ya Mbowe, kielelezo cha zua maswali, jaji akubali pingamizi la mawakili wa utetezi, mnyukano na wa vifungu hoja wapambanisha mawakili na mashahidi. Okay, na Balozi Tisele naye asema rais akutane na wanaodai katiba mpya. Okay, na hapa sema kwamba Mwinyi anusa upigaji serikalini ni upi? Ukizama ndani utapata pia taarifa kiundani zaidi. Hapa sema serikali ya kuna kichwa riba kubwa benki. Okay, hiyo ni serikali ya kuna kichwa riba mpya benki. Basi tuache hilo gazeti, twende mezani na kuleta gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba Yanga yaitega Simba, yaitegea siku 10 nzito, Bangala Aucho jeuri. Jeuri ipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 3 utapata taarifa kiundani zaidi. Lakini katika kufuzu mashindano ya kwenda kule kombe la dunia Qatar 2012 leo ni England vs Albania ambayo game itapigwa saa 4:45 usiku kule Wembley. Okay, hapa nasema kwamba Pablo Simba mpya inakuja, bila kusahau katika ligi kuu bara ni Ruvu Shooting vs Simba Sports Club ambayo game itapigwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2021. Okay, Taifa Stars da mechi ijayo ni kesho kutwa ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili huko Madagascar, ambayo hiyo Madagascar na Tanzania ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, naam. Hilo gazeti, twende mezani na kuletea hili gazeti la Tanzania Leo. Tanzania Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba tutaiboresha sekta ya umwagiliaji. Huyo ni Kassim Majaliwa asema tutaiboresha sekta ya umwagiliaji. Huko nako Dodoma yaipatia bilioni 1.039 vikundi 48. Huko nako Rais Samia Misri waweka historia, watia saini ukuzaji uwekezaji, ashuhudia kasi ya maendeleo. Okay, na tukiona katika habari picha huko nako Ndugai naye amuonya ulimwengu asema nini? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amuonya ulimwengu na pia asema nini? Ukizama ndani pia utapata taarifa kiundani zaidi. Spoti Tanzania Leo kurasa za nyuma upande wa michezo linatujuza kwamba Stars mambo magumu. Okay, huku nako Sanjay Dutt akutana na wasanii nchini. Sanjay Dutt akutana na wasanii nchini. Bila kusahau Gerrard kocha mpya Aston Villa. Huyo ni Steve Gerrard awa kocha mpya huko Aston Villa. Huko nako Ibrahim Abramovich kuibuka na filamu. Okay, napendeza. Akanasemaje wana Jangwani, Dar es Salaam Yanga African kutesti mitambo leo kwa KMKM. Okay, na twende gazeti la Nipashe. Nipashe inatupasha nini? Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutupasha kwamba mafuta yaliyopo yatosha siku 15, serikali yaja na mkakati kukabiliana na uhaba wa nishati hiyo. Okay, taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Machinga sasa watolewa hofu jengo jipya la Kariakoo. Okay, na kesi ya Mbowe, koti ya kataa kupokea kielelezo cha Jamhuri. Okay, hiyo ni kuhusiana na kesi ya Mbowe. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Michezo na burudani, kurasa za nyuma, gazeti lako la Nipashe linatujuza kwamba Pablo kuliamsha Simba Sports Club. Huyo ni Pablo. Huku nako Taifa Stars yajiweka mtegoni, Samatta aangua kilio baada ya bao la tatu. Okay, ni timu ya Taifa Stars ya Tanzania baada ya kuchezea bao tatu jana na timu ya DRC Congo. Huko nako twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia akaribisha wawekezaji wa Misri. Okay, soko jipya Kariakoo kubeba wote waliokuwa hapo. Okay, soko jipya la Kariakoo kubeba wote waliokuwepo hapo. Naam, habari nzuri. Miaka 60 ya uhuru, uchumi nchi wazidi kuimarika. Okay, Habari Leo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Stars tumwachie Mungu. Hiyo ni Taifa Stars yasema tumwachie Mungu. Rage naye asema Simba tuwe na subira na Pablo. Okay, inapendeza. Gazeti la Uhuru kurasa za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba umaskini wapungua nchini. Hiyo ni serikali yasema umaskini wapungua nchini. Huko nako Spika Ndugai amonya Jenerali Ulimwengu. Okay, na mkakati wa serikali kubadili mwendo wa wafugaji ni upi utaupata katika ukurasa wa 14. Huko nako kipigo Taifa Stars cha waibua wadau. Okay, wizara yaingilia sakata la mbolea. Naam, gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba 3-0 kipigo ilichopata Taifa Stars kutoka kwa Congo DRC, kipigo cha Stars cha waibua wadau. Chambua Mtemi Ramadhani watoa ya moyoni. Okay, naam. Naam, twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Tanzania ina ukuaji chanya kiuchumi. Huyo ni waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba asema miaka 60 ya uhuru wa Tanzania tupo nafasi nzuri. Pia asema tangu uhuru kumekuwa na kupanda na kushuka kiuchumi, lakini hatujawahi kuwa na ukuaji hasi. Okay, pia afafanua kuhusu deni la taifa na namna watu wanavyoelewa tofauti. Taifa yao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Tanzania ina ukuaji chanya kiuchumi. Okay, China nayo yaitangaza Tanzania kimataifa katika utalii. Okay, na Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Yanga Sports Club kukabiliana dhidi ya KMKM leo. Okay, naam, inapendeza. Inasema kwamba ujio wa msanii Sanjay Dutt kunufaisha sekta ya filamu nchini. Huo ni ujio wa Sanjay Dutt kunufaisha sekta ya filamu nchini. Pia wana rambaramba kutoka kule Chamazi, Azam FC kujipima nguvu kwa JKU siku ya kesho. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ndio siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa karimu, ikiwa tarehe ni 12 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.